Ni wazi kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea asilimia kubwa ya wanawake kutamani kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Ukiachana na umaarufu wa Diamond Platnumz, inaonekana kuna sifa ambazo Diamond Platnumz anazo na wasanii wengine hawana au wanaume wengine hawana. Na sifa nambari moja ya Diamond Platnumz, akikupenda basi atakujali kweli kweli, na asilimia kubwa ya wanawake wanapenda pale ambapo wanajaliwa na wapenzi wao. Sasa kuna jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya kwa huyu mwanadada. Ni mwanadada mrembo ambaye ana asili ya Tanzania pamoja na Rwanda. Kuna jambo ambalo amefanyiwa na Diamond Platnumz ikiwa ni wiki moja tu baada ya kuonekana au kuhisiwa kwamba anatoka na Diamond Platnumz. Ni jambo gani hili ambalo amefanyiwa? Basi ni kuombe sana, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, na pembeni hapo kuna neno kuna alama kengele, utabofya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Mpaka sasa hivi ni zaidi ya wiki moja tangu Diamond Platnumz ahisiwe kutoka na huyu mrembo ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana Instagram, amekuwa ni mtu ambaye anashinda sana mitandaoni na amepata idadi kubwa sana ya followers baada tu ya watu kuhisi kwamba huenda ndiye mpenzi mpya wa Diamond Platnumz na mrithi wa Tanasha Donna, kwa sababu tangu Diamond Platnumz aachane na Tanasha Donna huenda huyu ndiye akawa mrithi wake Tanasha Donna. Sasa kuna jambo ambalo amelifanya, lakini kuna watu Instagram wanasema hakuna jipya haya, kwa sababu Diamond Platnumz alianza kufanya haya mambo kutoka kitambo sana, kutoka muda mrefu sana. Diamond Platnumz ameanza kuwanunulia wapenzi wake zawadi na vitu kama hivyo. Na kama unakumbuka vizuri, mwaka 2019 Diamond Platnumz alipoanza mahusiano na Tanasha Donna, baada ya muda mchache tu Diamond Platnumz alimnunulia Tanasha Donna zawadi nzuri sana. Alimnunulia iPhone mpya kabisa, na enzi zile ilikuwa ni iPhone 12, na hiyo ndio simu ambayo Tanasha alinunuliwa na Diamond Platnumz. Na moja kwa moja kupitia Instagram, mwanadada Tanasha Donna alijinadi sana namna ambavyo anajaliwa na Diamond Platnumz, anakubalika na Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na zawadi ya simu ambayo Diamond Platnumz alinunua kwa Tanasha Donna, baadaye kwenye birthday ya Tanasha Donna ambayo ilifanyika mwezi wa 7 2019 tarehe 7, ilikuwa ni siku moja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alinunua magari mawili kwa ajili ya mama yake, lakini pia kwa ajili ya Tanasha Donna. Hivyo utajua namna gani ambavyo Diamond Platnumz akikupenda basi kweli anakujali kweli kweli, na ndivyo ambavyo alimfanyia Tanasha Donna. Alimnunulia gari, akamnunulia simu, lakini baadaye akaja akaachwa. Na pale ambapo Tanasha Donna alivyoachwa na Diamond Platnumz, alivyoondoka Tanzania, Tanasha Donna aliliacha gari hapa hapa Tanzania na wala hakuondoka nalo. Sasa sijui ni yeye tu ambaye hakuamua kuondoka na gari la Diamond Platnumz ambalo alinunuliwa, au ni Diamond Platnumz alimkataza au familia ilimkataza. Lakini pia ukiachana na hivyo, ile simu ambayo alinunuliwa na Diamond Platnumz ndio kitu ambacho aliondoka nacho kutoka Tanzania. Sasa imagine mtu anakupenda lakini baadaye anakuja kukuacha na unakuja kuumia sana moyoni mwako. Sasa imagine huyu mwanamke wa sasa hivi, huyu mpenzi mpya wa Diamond Platnumz sasa hivi ndiye ametupostia zawadi ambazo amenunuliwa na Diamond Platnumz. Of course hajamtaja ni nani ambaye amenunua hizi zawadi, lakini kwa asilimia kubwa sana ukifuatilia vizuri posti zake, ukifuatilia vizuri comments mbalimbali ambazo zinakomentiwa kwenye peji yake na majibu ambayo anayatoa, inaashiria kabisa kwamba huyu mwanadada bado alikuwepo Zanzibar pamoja na Diamond Platnumz, na kuna vitu vya siri ambavyo vinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu dada. Huyu dada tumeanza kumfuatilia kutoka muda mrefu kidogo, lakini tangu aanze mahusiano na Diamond Platnumz ndipo ambapo amezidi kufuatiliwa sana. Siku za nyuma alikuwa sio mtu wa kuposti sana kupitia Insta story yake, lakini tangu asemekane kuwa anatoka na Diamond Platnumz, sasa hivi mara kwa mara anaposti kwenye Insta story yake, na hizi ni zawadi mbalimbali ambazo alipokea usiku wa jana. Na kama unakumbuka vizuri, jana ilikuwa ni kwenye mida ya saa 6 Diamond Platnumz alianza kusherehekea birthday yake. Leo saa 6 usiku Diamond Platnumz alianza kusherehekea birthday yake. Sasa imagine Hiyo ni zawadi imetoka wapi? Unahisi hii zawadi imetoka wapi wakati huyu dada anasemekana kwamba sasa hivi yupo na Diamond Platnumz huko Zanzibar, na ni zaidi ya wiki moja sasa, kwa sababu taarifa ya kwanza kabisa ilikuwa ni Jumapili na leo ni Jumamosi, wanaenda kufunga wiki wakiwa sehemu moja Zanzibar. Huyu dada ana majibu sana ukifuatilia kwenye comment zake mbalimbali ambazo mashabiki wengi wanamcomment vibaya na yeye anajibu hapo hapo, na hii inaashiria kwamba Diamond Platnumz anampa jeuri, lakini amepewa onyo na Watanzania pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz wamemwambia kwamba asijiachie sana kwa sababu haya ni mambo ya kawaida sana kwa Diamond Platnumz. Msanii Diamond Platnumz akiwa anakuhitaji basi yuko tayari kutoa chochote chake na wewe umpatie chake, lakini mwishoni mtakuja kuachana tu kama ilivyokuwa Tanasha Donna pamoja na wanawake wengine wengi, na haswa baada tu ya kumpatia mtoto Diamond Platnumz anakuwa tena hana mzuka wala makali na wewe tena. Na hivyo ndivyo ambavyo ilitokea kwa Tanasha, ikatokea kwa Hamisa, ikaja kutokea kwa Zari the Boss Lady, na sasa hivi ni nani ambaye anafuata? Basi watu wanahisi kwamba huyu Miss Urisi Eddie anaweza kafuata kuwa kati ya wanawake ambao wametelekezwa au wameachwa na Diamond Platnumz. Asante sana, nikutakie wakati mwema. Hapo chini kuna nafasi yako wewe kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na hii ishu nzima ya Diamond Platnumz kumnunulia zawadi mpenzi huyu ambaye anasemekana kuwa ni mpenzi wake wa sasa hivi. Hapo chini ni kuombe uandike komenti yako yoyote, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo huwa tunaweka hapa kila kukicha. Jina langu na majina yangu naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Naomba uweze kusubscribe na uweze kuwa na sisi wakati wote. Asante.